Wa Nyaso Video Production na mtazamaji wa Nyaso Channel. Siku ya leo nakuletea stendi ya kuslide. Awali nilirusha stendi ambayo unaweza kushuti shorts au clip za engo, lakini leo nakuletea stendi ya kuslide. Stendi hii nimeitengeneza kwa kutumia material ya kawaida kabisa simple, ambayo yanapatikana mahali popote na ujuzi wake ni wa kawaida sana. Lengo mahususi ni kuweza kuokoa gharama za video production, lakini pia kuweza kutumia vifaa vyenye bei nafuu na kutoa kazi yenye quality ya maana. Ni stendi ambayo imeweza kutumia material ya kawaida kabisa, ni vitu ambavyo nilivichukua kutoka kwenye begi. Kwenye begi nilichukua tairi ambazo zile tairi nimezibadilishia matumizi na kuweza kutoa begi lile, baadaye nikatengeneza mazingira ya kuweza kuiweka kamera yangu juu pale ikiwa kwenye stendi yake original ile ambayo huwa tunatumia. Kwa hiyo nikukaribishe wewe mshabiki namba moja wa Nyaso Video Production, lakini pia nikukaribishe wewe mtazamaji wangu wa YouTube channel yangu ya Nyaso Gani Mahondolo. Karibu sana ili uweze kuona kitu gani nimekuandalia. Basi mtazamaji, stendi yetu ndo kama unavyoiona. Stendi inatumia tairi za kawaida kabisa kama unavyoona. Hii hapa ndo stendi yetu ya kawaida, lakini slide stand yetu ambayo naiongelea ni hii hapa, ambayo nimeweza kuchukua material ya begi kama unavyoona, ni vitu ambavyo vinapatikana kwenye begi. Unafunua lile begi, baadaye utakutana na vitu kama hivi, unakuwa na tairi, unakuwa na tairi kama nne. Baada ya hapo unabadilisha matumizi kama unavyoona hapa, hii moja, mbili, tatu ni sehemu ambazo nimekata vikopo vya wino kwa ajili ya kuhold ile stand unapoiweka ili iweze kutulia. Hii na hii na hii. Lakini pia ili stand isiweze kudondoka, nimeweza kutumia vitu kama hivi nyaya. Hizi nyaya zinazuia hii stand isiweze kwenda huku au ikaja kupukutika, ndio maana nimeweka hii waya. Upande wa pili nimeweza kutumia hii kamba. Hii kamba ndio itakayotumika katika mazingira ya kuslide stand, yani kuivuta ili upate ile motion yako, kama unapiga follow up au unapiga pani, ni wewe mwenyewe aina ya shot ambayo utaamua. Lakini kiujumla, yote kwa yote, ili uweze kuoperate tunatumia vitu kama tairi zenyewe ambazo zinatengeneza stand iweze kuslide au kutembea. Lakini upande wa pili tunatumia kamba. Hii kamba ambayo ukiwa unaivuta hii kamba ndio stand yetu itakuwa imeweza kuivuta. Hii ndio The Nyaso Video Production. Ubunifu kwanza, baada ya hapo video quality inakuwa bomba. Gharama ndogo ndani ya uwezo, inapatikana mahali popote. Chao, ni muda wa kwenda kuangalia kazi yetu inavyoonekana namna hii. Kama unavyoiona inavuta, kwa hiyo inaenda. Kwa object yako itakuwa katika motion fulani. Utamuona kamera inaenda, unamshoot mhusika, lakini pia ikishafika una uwezo wa kurudisha kamera, inakuja taratibu namna hii. Itakuja inaonekana object, unachukua shot ambayo inakuwa kwenye movement. Aidha unaweza kushoot ikiwa pani, lakini pia unaweza kushoot kama follow up. Mambo yanaenda vilivyo, unaenda kishikaji. Basi hayo ndio mambo ya Nyaso Video Production.
My way. Mighty glad you stayed. Oh, I'm leaving on that midnight train tomorrow. And I know
Hayo ndio niliyokuandalia kwa siku ya leo, The Nyaso mwenyewe kama ulivyoona, hiyo ndio stand simple kabisa, unafanya kazi zako za video production kwa gharama za kawaida kabisa kwa kutumia tu vifaa vya begi. I say ni hatari sana. Ubunifu kwanza, baada ya hapo quality nzuri ya video. Asante sana.